Mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika Zilizo Trend na mimi ni Jacqueline Martin. Sasa kuna story mbili ambazo zimechukua headline sana kwenye social networks, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na mitandao mingine mingi sana. Kikitoka kizazi cha msanii Alikiba na Simba, wewe ndio mfalme. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa msanii wa Bongo Flava Marioo kumwambia msanii mwenzake Aslay Isihaka, ikiwa ni ishara tu ya kumpa heshima na kukubali kile ambacho anakifanya. Ni mara chache sana kuona wasanii wakitoa heshima kwa wasanii wenzao wakiwa bado wapo hai, lakini mara nyingi huwa wanafanya hivyo endapo tu akiwa hayupo duniani. Ila hii imekuwa tofauti sana na msanii Marioo ambaye ametoa ya moyoni kuhusu Aslay. Lakini nimejaribu kupitia kwenye akaunti ya Aslay na kuona huenda labda naye Aslay ameposti chochote kuhusiana na Marioo, lakini hapana. Nilichoona ni kwamba kwenye moja ya posti ya Aslay nimeona pale Marioo ameenda amecomment dingi. Watu wanajiuliza ni nini hasa kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Marioo anamposti Aslay, Aslay akiposti Marioo ana comment. Ni nini ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili? Ni kwamba kuna kolabo inakaribia kutoka hivi sasa au kuna nini ambacho kinaendelea sasa? Sisi hatujui. Kama wewe basi una zile za chini chini kidogo, dondosha comment yako hapo chini. Basi nimalize na story ambayo nyingine imechukua kwenye headline kwenye social networks kwa leo, ni kuhusiana na pacha wa Alikiba. Kuna ule msemo ambao unasema kwamba duniani ni wawili wawili, ukiwa ina maana kwamba mtu mmoja anaweza akawa na vinasaba vya kufanana na mtu mwingine, ila tofauti huweza ikawa majina au jinsia tu. Sasa hii imetokea baada ya msanii anayefahamika kwa jina la Harith K maarufu kama pacha wa Alikiba au Kiba wa Zanzibar, ambaye kimuonekano, matendo, kuongea, kuimba hadi kutembea anafanana sana na star wa Bongo Flava Alikiba. Harith K amesema kwamba alianza kumfuatilia Alikiba kwa miaka 10 iliyopita na kwa bahati nzuri aliwahi kukutana na msanii huyo na alikiri kweli wamefanana. Na kuna picha ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii zimesambaa sana zikimuonyesha Alikiba na Harith K wakiwa pamoja na wakiwa kwenye furaha ya ajabu. Sasa namnukuu Harith K ambaye amesema hivi: Alikiba alinipokea vizuri na ni mtu ambaye wa kawaida sana tofauti na wanavyomjaji, na nimeanza kumfuatilia na miaka 10 iliyopita. Kufanana na Alikiba ni kama zawadi kwa Mungu, nashukuru kwa hilo. Mimi sitafuti kiki, maana kama namna najifananisha naye ningeshaanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii kujionyesha. Haya ni maneno kutoka kwa Harith K. Sasa Harith K yeye mwenyewe anasema kwamba hatafuti kiki kwa sababu kuna kawaida ya watu kwamba kwenye mitandao ya kijamii mtu akishatoka tu au amefanana na mtu fulani basi watasema kwamba anatafuta kiki. Tuliona hata Diamondplatnumz, kuna yule ambaye msanii alisema kwamba kafanana na Diamond, yeye mwenyewe alikuwa anajitangaza sana, nimefanana na Diamond. Watu wengi sana, comment zilikuwa nyingi kwamba nimefanana na Diamond, lakini watu wanasema kwamba anatafuta kiki. Ndio maana hata huyu Harith K amesema kwamba kufanana kwa Alikiba na yeye sio kwamba ni kiki, ni anamshukuru tu Mungu na ni kitu cha kawaida kwamba kimetokea tu na hivyo ameshakutana. Basi kama kuna chochote ambacho kitaendelea hivi sasa kati ya kwake yeye na Alikiba, basi huenda kitaendelea, kwa sababu hata Harith K naye kwa kuimba yuko vizuri. Alishawahi kushiriki kwenye BSS lakini hakuweza kushiriki zaidi na zaidi mpaka kumaliza ule mtanange. Sasa tuone ni nini ambacho kitaendelea kutoka kwa Alikiba na Harith K. Hizo ndo habari ambazo zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo ambazo zimetrend sana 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 kwenye Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingi sana. Basi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Kikubwa comment hapo chini kwenye video yetu hii ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin, endelea kutufuatilia katika Zilizo Trend.